Kwa majina naitwa Wande Kaeji, ni mkufunzi wa Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, lakini pia ni mkuu wa idara ya uuguzi na ukunga. Tuko hapa Kambarage kwenye banda letu hili la Kolandoto College of Health Sciences, tunatoa huduma mbalimbali, lakini katika station yetu hii tuko na modo ambayo anaitwa Mama Natalie. Mama Natalie huyu tunatumia pale chuoni katika idara ya uuguzi na ukunga na idara zingine kwa ajili ya kujifunzia au kuwafundishia vijana wetu ambao wanasoma kwa kozi za afya. Katika kozi ya uuguzi na ukunga, mama huyu ni mjamzito ambaye tayari yuko kwenye uchungu tayari kwa kujifungua. Sasa mama huyu tayari ni mjamzito na tumesema tayari yuko kwenye stage ya kujifungua, kwenye hatua ya kujifungua. Huwa tunaunganisha kwenye umeme, na kwenye umeme sasa mtoto yuko ndani ya tumbo la huyu mdoli, lakini pia kuna kondo la nyuma ndani ya tumbo la huyu mdoli ambao sasa wanafunzi tunatumia kuwafundishia, kuwaonyesha hatua ambazo mtoto atakazopitia katika second stage of labor, lakini katika third stage of labor ya ile kondo la nyuma ambavyo jinsi litakavyotoka. Kwa hiyo wakati mtoto anatoka katika modu hii au teaching model hii, wataona wanafunzi hatua zote anazopitia huyu mtoto anapotoka. Anapokuwa ndani tunaita ni fetus, lakini baadaye katika kutoka baadaye tutaita sasa ni mtoto ameweza kutoka. Na katika zile hatua ambazo huyu mtoto atakazopitia ni sawa na zile hatua ambazo mtoto kwa halisia, kwa mama halisia ambayo mtoto mama halisia anayejifungua. Hivyo hivyo na kwenye modo hii atafata zile hatua zile zile ambazo atafata mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mama ambaye ni mama halisia au ni mwanadamu. Lakini leo hii sisi tuna modo ambao ni teaching model ambao tunazitumia katika skills lab kwa ajili ya wanafunzi wetu. Na hii tunafanya hivi ni kwa sababu ya wanafunzi waweze kujua kwa modo kwanza kwenye zile teaching model zetu kabla hajaenda kwa mgonjwa halisia. Na hii tunafanya hivi ili kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini sio kwa mama na mtoto tu, tuna midoli mingi pale chuoni au kwenye skills lab kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wetu kabla hawajaenda kwa real patient, hii kupunguza riski ya kuweza kumuumiza ambaye ni mgonjwa halisia. Kwa hiyo kama hivi watazamaji.